Na swali yangu inaenda kwa Mama Rachel. Mama Rachel mtenda miujiza. Sasa kuna janga Mama Rachel, inakuwaje wewe uko na uwezo ya kuomba mvua inyeshe, lakini unakosa uwezo ya kuomba mvua isimame?
Ishe.
Yes, kwani hiyo ni Mungu mgani unaomba Mama Rachel? Yeah, mwenye anafaa kukusikiza na anafaa kugrant your wishes venye inafaa. Saa hii tunaambiwa na scientist kwamba kuna sijui hurricane inakuja, hurricane inaitwa hurricane nini? Inaitwa Hidaya. Inakuja inapitia Indian Ocean, inafagia Mombasa mzima. Hiyo ni tsunami ingine. Mbona wanasayansi ndio wanatuambia, lakini prophet wetu pale State House hajatuambia?
Ongea bwana, ongea.
Ya, lazima kama wewe ni prophet, ukuwe ni prophet mwenye anasimama na mwenye ana prophesy vilivyo.
Prophesy.
Sio kwamba unatuambia kwamba mvua ikinyesha ile kidogo ni maombi yako, lakini mvua ikikuja inaua watu, inaua watu Mai Mahiu, inaua watu Mathare, hauongei, hauombi, Soweto, kila mahali, Mlolongo, watu wanakufa, watu wanalala juu ya mabati.
Aongei. Kibra.
Mavoko niliona mvua inanyesha mpaka inafika third floor bana, mpaka third floor imefika. Kama wewe uko second floor inabidi umeenda third floor ama fourth floor bana, ndio uweze ukalala. Lakini Mama Rachel umenyamaza tu. Pengine utuambie umeenda umepiga magoti, umechuchuma, umegumo, kwa sababu kazi yako kila siku ni kugumo hapo hapo State House. Imekuwa ni State House ya kugumo, ati unaomba. Kugumo ni kubend over. Unagumo, unaomba, unagumo, unaomba, lakini mvua inanyesha tu. Kwa hivyo mtuambie, hii mvua ni ya kawaida kweli?